Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV Updates.
Nimeanza kufurahi kwamba angalau sasa watu wanaanza kuelewa.
Mkurugenzi mtendaji kampuni ya huduma za meli nchini ndugu Eric Benedict Hamis amezungumza na wafanyakazi wa kampuni hiyo, lengo likiwa ni kutilia mkazo wajibu, uwajibikaji, lakini kuwa kitu kimoja kwa maana ya ushirikiano wa pamoja ili kuipa mafanikio taasisi.
Nyinyi msibaki na historia yenu. Yaani watu wa marine mkibaki na historia hamtaheshimu hii profession hata kidogo, kwa sababu historia ni mbaya. Si kampuni ilikuwa imechoka? Si mlikuwa mmekaa miezi 27 mjalipwa mshahara, na mimi nikakung'uta 10 bila mshahara. Yale yamepita, yani yale tusiangalie tena, na yale yasifanye tukajaji hii profession kwamba haina future. Na nawaambia leo, nawaambia na natoka nimefika hapa, nadhani kama kuna mtu anachukua karatasi akaandika maneno niliyokuwa naongea toka naingia Marine 2016 Novemba, sidhani kana hata kama kuna neno moja limeanguka chini. Kama nimetoka bado nimekaa miaka mitatu minne Marine, nimeondoka mwaka moja na nimerudi bado nilitoka almost miaka 5 kwa ujumla, bado na mindset ile ile, hujue kwamba sitabadilisha, si ndio? Bora mnizoee. Hii industry na wengine tumeshajitoa mwanga, tunahakikisha kwamba hii industry inasimama Tanzania. Hii industry, kama nyewe mna watoto sasa hivi, ni bora mkaanza kuwauliza kina Captain Kwita wanaendaje endaje kuwa kufika huko, wakawa makapteni, wakawa mabaharia, wakawa chief engineer, wakawa navigator, kwa sababu ni profession yenye heshima kubwa sana, lakini yenye uhakika wa kazi na ni one of the oldest profession, one of the oldest profession ambayo heshima yake Tanzania ilitaka kuanza kupotea. Nilikuwa naongea na viongozi wa MNOAT nikamwambia kwamba hakikisheni kwa experience yenu mnajaribu kuongea sasa na vijana waangalie uwezekano wa kujienroll kwenye hii.
Kama wahenga walivyosema, mchezea zuri baya humfika. Zipo hatua chache zimepigwa na kampuni hii, zikichezewa zitaondoka.
Hii taasisi kwa hali iliyopo, ukipitisha siku moja ukasurvive, yani jua wewe mwanaume. Yani kuna mstari mwembamba sana ambao kama tumetoka kwenye, tunaenda kwenye mafanikio, kama kuna mstari ambao huo mstari unaonyesha huku ni kutokufanikiwa na huku ni kufanikiwa, basi hatua za kufanikiwa labda mbili tu tumezipiga mbele. Kwa hiyo ni rahisi sana kurudi kwenye mstari au kurudi nyuma kabisa ya kutofanikiwa. Sio, mnanielewa?
Hapa ni baadhi ya maono yake kwa kampuni ambayo anaamini yatafanikiwa kwa ushirikiano wa pamoja.
Yaani tufike mahali tusikie aibu, bandari yetu maji, sisi asilimia kubwa ya maji, asilimia 50 na ngapi? 51 ya ziwa Victoria ya maji ya Tanzania. Eti zinakuja meli za Uganda kuchukua mzigo hapo. Sisi tunakaa tunaangalia. Ifike mahali tusikie aibu. Kwa hiyo nao tutafute pesa, nadhani tutaweka kwenye huo mpango wa fedha ya kutafuta kukopa. Tuna uwezo sasa wa kukopa. Kwa sababu tunakopa kama project finance, yani ile meli yenyewe ijiendeshe ilipe mkopo yenyewe. Hiyo inawezekana. Ziwa Victoria nako tunajenga meli ya mizigo. Niwaambie, soko letu kubwa kupitia kwenye hili ziwa ni Uganda, na mzigo unaopita bandari ya Dar es Salaam kwenda Uganda ni asilimia 1 tu ya mzigo wote unaotakiwa Uganda, na wote unapita kwenye barabara Mutukula huko. Kwa hiyo gharama nayo ni kubwa sana, lakini nyinyi mtakuwa mashahidi wakati tunapitisha mzigo wa msaada wa chakula hapa wa WFP, Kupeleka Sudani ya Kusini kupitia Uganda, walipunguza gharama kwa asilimia 40. Asilimia 40. Na wakaipenda hiyo route, lakini bahati mbaya meli yetu ikafa. Hiyo ndio ambayo tunarekebisha sasa hivi. Yaani itakapoanza hii route kufunguka, hatutaweza kuhudumia mizigo, ni mingi sana. Hata tukimpata Bakhresa peke yake tu, meli zote tulizonazo hazitoshi. Sasa Uganda kuna Roofings Africa, kuna Mkwano sijui, kuna hiyo Bakhresa Tanzania, kuna wafanyabiashara wengine wadogo wadogo, kuna viwanda kibao vinakuja. Na hiyo Roofings Africa ni kiwanda kikubwa cha steel related materials East and Central Africa, kiko Uganda, na ina soko kubwa sana nje na hapa, kwa maana kuleta raw material kutoka nje, lakini kuleta finished product Tanzania. Kwa hiyo lazima sisi tuone namna gani tutafacilitate hapo biashara. Lazima tujenge meli nyingine. Hizi zote hazitosha. Kwa haraka haraka tu mnaweza mkaona ni meli ngapi hizo. Kwa hiyo hizo tatu tutazifanyia mchakato wa kupata pesa nje ya utaratibu wa serikali. Serikali tupe guarantee ili tukope. Tuonyeshe serikali kwamba sisi pia tunaweza tukasimama wenyewe. Tuendelee kuangalia mambo mengine, kwa sababu zitakapokamilika hizo ambazo serikali inatupa, tutakuwa na meli za kutosha na tuweze tena kuendelea kusumbua serikali wakati serikali ina vipaumbele mbele vingine. Kwa hiyo nawiwa muone hayo maono myajue, lakini yote utafanya bila kuweka search and rescue hatakuwa tumefanya kitu. Kwa hiyo ndio maana kwenye muundo mpya ambao umeidhinishwa na Mheshimiwa Rais, ambao ndio tunaanza kutekeleza, kuna hiyo Directorate ya Safety ambayo ina department ya search and rescue. Kwa hiyo tunataka tuwe na fiber boats za kutosha, tuwe na tugboats za kutosha. Mimi nataka ifike mahali unaposikia kama vile iliyotokea ndege imeanguka wapi, Bukoba, Marine Services tuhusike kwa asilimia kubwa katika uokozi.
Nafasi ya neno kwa wafanyakazi linazungumzwa na Captain Samson Bembele Ngwita, mmoja ya wafanyakazi wakongwe wa kampuni.
Jambo moja ambalo ninapenda kulizungumza kwa haya ambayo nimeyazungumza, wageni wanaweza wakawa na alama ya kuuliza, kama ilivyotokea kwa wale tuliokuwepo Novemba 2016. Maneno kama haya yalizungumzwa na tulijitokeza tukasema haya yanayozungumzwa ni kama ndoto za mchana hivi. Wakati huo tunasaga rumba, ilikuwa na miezi nadhani 20 na ilikuwa haijafika 27. Sasa tuna njaa alafu tukapewa, yani tukaona kama hadithi hadithi. Leo hii tunavyozungumza kuna meli mbili almost new, kuna mbili zipo kwenye hatua ya ukarabati nazo zitakuja almost new. Tuna miradi mitatu ya meli mpya ambayo tayari ipo kwenye utekelezaji kwenye mwaka huu wa fedha. Kwa mazingira hayo, kama tulianza tukiwa hatuna kitu, lakini leo hii tunazungumza kuwa na fleet ambayo inakaribia 7 na zile za Ziwa Nyasa almost 10. Sio ni sababu kwa nini tuwe na doubt. Lakini kama tunaendelea kuwa na hizo hisia hisia za kutia mashaka, let's give him benefit of doubt kama alivyotuomba. Muhimu tushikamane, tushirikiane na tuweke commitment katika kutekeleza majukumu yetu. Nashukuru kwa.
Ni utaratibu wa kawaida kwa mkurugenzi mtendaji ndugu Eric Benedict Hamis kila robo ya mwaka kukutana na kuzungumza na wafanyakazi, kuwasikiliza, kuonyesha mwelekeo wa kampuni na kuhoji nini waliafikiana, nini kimefanyika na nini hakijafanyika na kwa nini. Jina langu ni Edmund Rutajama, Hii ni Meli TV. Meli TV.